Comedian hatahitaji. But I guess Kenya hawa wasee wajuangi ni hawajui how brutal people are.
Pia comedians huandika. Yes.
Wanadhanianga roast tu itakuwa ati yo friendly friendly, like hadi Andrew Kibe, like alifeel like the first thing aliingia, akasema, leo mumeamua.
Mm. Mm. Mm.
Like hadi after tukini alikuwa anasema kuna a couple of jokes zilimhurt like kabisa.
Yeah. Yeah, hard feelings, eh?
Yeah.
Mm. Iko Nini episode 375, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
Iko Nini. Yeah.
Na leo tuko na ule msee, the last time msee alitokea kwa show, of course tulibaki tumeenjoy kabisa. Tuko na Bashir Halaiki na jina isikudanganye je, huyu ni mtu wa Bonde la Ufa.
Yeah.
Yeah, ni Bonde la Ufa jo.
Mi ni mtu wa ni home of champions mazee.
Nimeona wako na Kalenjin night.
Eh?
Yeah.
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 Sijakuona kwa poster.
But mazee buda, mi ni like the worst kale yani, sifilingi kama mi ni mkale yani. Hadi nakwanga na hiyo joke nasema like mi ni mkale in all the worst ways, unajua.
Yeah.
You overweight.
Like siwezi kimbia. Siwezi kimbia, siwezi ongea the language, naweza pronounce ChatGPT, unajua, like si
Yeah. Oh shit. Yeah. Alafu unajua kitu fani ni nini?
Okay.
Yeah.
Umerudi 251 episodes later.
No.
Damn.
251
Hadi ndo
No.
episodes later.
Ni true he takes his time, si mkale.
nilikuwa nakaa hivi nasema the last time nilikuwa hapa bado nilikuwa kampo. So after hiyo episode drop, unajua mimi sikuwa najua ime drop. Nilijua time niliingia chuo. So unajua mimi nilikuwa TUK. So TUK venye iko ukiingia zile course rahisi ndo zimewekwa karibu na mlango. Wale watu wa mata hospitality sijui nini.
Sikia hiyo.
So the deeper unaingia the harder the course is, and also the deeper unaingia the less women unaona.
Culinary arts.
Kama saa mimi nilikuwa engineering block. Engineering block ukipatana na demu huko unajua tu wenyewe huyu amekuja kutembea si wa huku.
She's creative.
So nimeingia hivi mazee ni mademu wanni bana, hospitality tourism bana. Nimesalimiwa hiyo day hadi nashangaa rada ni gani bana.
Yeah.
Shida ya wanaume ni unapatana na mwanaume anakutambua, like huwezi kupea ile acknowledgement ni ile
Yeah.
Yeah.
buda niliona kazi yako mazee, strong strong, like hadi compliment inakaa ni kani vitisho mazee. Cheki buda usiwahi acha kile unafanya. Niko like
I'm like
Yeah. Yeah.
yeah.
yeah, so shout out to that mazee. But nyi wasee mna do so well mazee. Shout out to you guys.
Asante, tunasukumana jo. Ni grind jo. Ni musemaga like kuna time waga nimelala hivi jo.
Yeah.
Funa dream jo, ni poverty jo inanidara. Niko shit, niko like yeah jo.
Yeah. Poverty is soothing you, like sleep on, child.
Inakudaradara hivi.
Inanidara jo.
Nakwambia lala tu.
Wewe nitolea gani? Ready when you are. Niko no.
Lil Jay-Z unasemanga like, look at him sleeping, he's never ready.
Yeah.
Yeah.
Jay waga na hiyo.
Yeah.
Ati I go to his funeral. Ati look at him sleeping. He's never ready. Yeah. Like, yeah.
Nakumbuka nikiwa high school history ya kulala, unajua wasemanga ati like mi si lazima ni work hard juu buda yangu ali work hard, si ndio? So kuna hiyo story ya buda unafaa uamke mapema ndo watoi wako wakuwe na an easier life. So kuna msee ameenda ameamsha beste yake, ako like, bro mazee amka mazee. Unajua lazima tu work hard ndo watoi wetu wakuwe fiti. Huyu msee akamwangalia akamwambia, we kaa buda yako hakuamka, wangu aliamka mazee, wacha mimi nilale.
Oh! Damn. Na wengi wetu jo, mabuda zetu jo alishikilia hiyo duvet jo.
Yeah. Yeah.
Hapa like haikuwa duvet, ilikuwa siku za Rivatex. Yeah, ilikuwa mablanket,
Double.
Bana hiyo time hata
ilikuwa sijui ni Raymond blanket ama some shit, I don't even remember.
hadi niko like hawa sio walikuwa wanalala aje, hata quality ya mattress haikuwa imefika yani, like even the sleep was not that good yani. Ni kama like na mimi unafikiria niko like kama tu buda yangu ange collaborate ama like tungekuwa tu set yani, unajua niko like mbona uliresist mazee, unge sell out tu.
Yeah.
Yeah, I can't believe that I am. It's a complaining Kale. You can.
Buda hata nikwambia ningekuwa najua kuongea Kikale, niingie tu hivyo tu ni building yote ya gava tu ni yamu nini nini nikoroge kiasi.
Yeah.
Kijana kuja kaa hapa shika, mtaka nini, job gani unataka? Shida tu siwezi ongea but najaribu.
Yeah, ile time utaweza kuongea ndio uta notice it's not that easy.
Najaribu.
As long as jina yako si Sudi na like it's just them.
Si rahisi, especially.
Yeah.
Hao wenyewe kwa wenyewe.
Najua au ndio najengana.
Ni maboys actually, mazee.
So yeah, wacha tubonge juu ya vitu kadhaa zile zimehappen. One of the funniest things niliona ilikuwa on Monday, kuna msee fulani alikuwa ameshare like an advert of a drink. So the drink inaitwa Legendary Baltasar Herbal Libido Tonic. Alafu jo iko na picha ya mzee mwenyewe Engonga. Engonga iko hapo jo.
Mzee wa kazi.
Yeah, alafu kuna tutangawizi on the side and other stuff.
Mm.
Yeah.
Yep.
Alafu ati you could try crossing your hands, nini, okay, I think hapo walikuwa wanatry kusema vile inakubamba. Yeah, so I think inafaa kuwa na kitu kama hiyo.
Mm.
It makes you so hard you have to touch your own nipples.
Mm.
Hiyo ndo catchphrase ya.
Sina nasema kitu fani ni unaweza kunywa alafu jipate unajigonga.
Yeah. Yeah. Ama nini hii ni ni kali. Cheki pia inaweza kuwa like, how will you know you're hard when your nipples get hard too? Unajua wewe unapata kana nice, kumbe pia nipples ziko hard.
Eh.
Yeah, jo.
Mi nilikuwa nacheki huyu msee enyewe anaenjoy yani sex enyewe, like huyu msee, the reason hata alikuwa na record,
Mm.
Yeah.
I think kuna different levels yani, like huyu msee actually ni ako hiyo level, like alikuwa anaona, ulikuwa unaona kwa hiyo video hadi kwanza akiset up lazima aangalie kwanza camera, make sure ina
Mm. Angles.
Yeah.
record before aingie kazi.
Mm.
But huyu msee ni so weird that amekuwa poster boy wa like stamina sasa, yani like sahii yeye ndio wasee wana legendary Engonga mazee.
Mm. Mm.
But hii yake naweza rain on his parade na niseme hivi, new pussy, like 400 new pussies I'm hitting.
Mhm.
Najua same ndio mtu wanidigi stamina una need, because with time unaweza zoea dem kiasi,
Mm.
That's true.
which ina depend pia, because if she's backing some shit hautaizoea, but unaweza zoea.
Mm.
But ati leo huyu, kesho huyu, kutu iko nene, nagonga tu.
Mm. Daily.
Nangonga tu, yeah.
Stamina haitawahi isha yani.
Yeah, utango.
Wasemaga variety is the spice of life. Na huyu jamaa mazee alikuwa
Yeah.
Mm.
na wachanganya. Nilikuwa naangalia hiyo story, the funny thing ni hadi nilikuwa naandika hiyo joke ni like the way alishikwa, si walikuwa na muinvestigate for something else,
Yeah.
Mm.
like financial fraud. So unaona venye wanaume si usave porn kwa lapi. Like huwezi eka tu ati folder ati porn hapo.
Mm.
For example, kama mimi usavingi niko like important work documents. Hiyo ndo folder. Alafu ukiingia kwa hiyo folder
Okay.
Mm.
kuna folder inaitwa CV. Alafu kwa CV ukiingia sasa ndo unapata volumes and volumes of.
Mm.
So maybe huyu msee ni kama mimi, yeye alikuwa amesave tu hizo ni sex tapes zote kwa folder inajiita evidence of fraud. So ule jamaa aliingia tu akaclick akapata tu ma sex tape tu.
Alafu unajua kitu funny, lazima nikuulize date, tuko which year saizi?
2024.
Bado una save porn? Wewe ni pervert. 'Cause mimi nilikuwa nayo atiki vile hiyo vile umeandika tini ni important, so important wank documents.
Important work document.
But okay, but on a serious note, was save porn?
Ah, zi, for that joke
Okay, for
Mm.
nilikuwa nasema. But
Nakumbuka
that joke,
kitambo, yeah.
kuna mse, yeah, space ilikuwanga ni issue.
yeah. Kitambo mtu alikuwa na save. Mnakumbuka ile yangu nilikuwa na ka folder, nakumbuka?
Kwa inaitwaje?
Sijui nganaita nini. Alafu ilikuwa hata hizo siku utasema ilikuwa purely black.
Inaitwaje? Ah, you get ukiniambia the location. Wewe.
Si ndio? Ilikuwa purely black.
Hey, like the thing is ilikuwanga sijui local disk what, alafu unatoka hapo unaenda wapi?
Mimi ndio kitu mwisho ndio kuwachwa lami. Ya lazima uitafute je.
Yeah, like
Lazima uifiche yani, haiwezi kuwa tu hapo.
ilikuwa like 15 clicks. Alafu the thing is, ukishaipata no one was talking about that folder. Whatever you do with that folder, it's for you.
Yes.
Kuna boys wangu nakumbuka back in the day sasa. Kwa shida ilikuwa ni player. Kulikuwa na media player, alafu ulikuwa na classic. Mimi nilicheki media player classic na yeye. Alafu kulikuwa na Nero.
Yeah, I used to love that.
So kuna aliyesema like ana need space. Kwa saa yake ilikuwa imeshona. Kaambiwa si uende utoe hii Nero. So sasa alikuwa na predicament. Kwa alikuwa sasa na ngono na ana player.
Yeah, oh.
Haiwezi open.
Oh, space imerun out.
Inabidi amesoma transcript buda.
Tunakumbuka to hard disk kwa kitambo ilikuwa like umebaki na sijui what MBs, sijui, you know what have you.
Yeah.
Hey, hiyo ilikuwa dilema yenyewe.
Hey, but we've come from a long way.
So, unaweza meza the Engonga drink?
Ah, hiyo unajua mi kitambo nilikuwa nashangaa nikiwa mtoi ukiangalia like hizo ni za waganga uko like sijui lucky ring nini. So nikiwa mtoi nilikuwa nashangaa hii nguvu ya kiume ni nini, haikuwa ina make sense. Na mbona hakuna like nguvu ya Ya kike, like mbona tu ni wanaume wanahitaji?
Yeah. Yeah.
And as I grew older, niliona like wasee kulikuwa na mkombero, kulikuwa na different, ni like ukiongea na brother yako mbigi anakuambia yeye maybe yeye ni msee akikunywa tei ndo ana nis.
Mm.
Like sikuwa I understand your importance until now I started having sex. Niko like, hey, kumbe hii nguvu ya kiume ikujangi peke yake, like kila msee ako na secret yake tu yani.
Mm.
So mi ni msee naturally yenyewe mi ni mkale, so stamina si issue, yeah.
Yeah, sikia kujichocha. Yeah.
Mm.
Okay.
Unajua uzuri ya hii nini, there's no way ya kuconfirm.
Mm. You can. Mm.
Yeah, that's the best thing.
Mm. Now you can joke the talk.
Nika cheki nikadem tu kana watch kako cap.
Eh?
Angalieni comments, maybe naweza expose you.
Shindaje? Yeah, hiyo ndio inakuwaga dini hicho.
Mi kuna mwenye saa hii ni beshte yangu, 'cause zile minutes ako nazo zangu, you guy, niko like, kama unaweza ambia mtu like delete that, like can we start over? Hey Joe, you guys never represented for my race. Yeah, like the human race hata like no, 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 no.
I say, but you represented because you gave her the kid very fast. You are efficient.
Yeah.
Ushanoti tu sex tu ndio mtu judge for being efficient. Unajua? Because that's efficiency.
Yeah, hadi mi ushangaa msee, like dem anakuambia, mazee, unafaa uimprove performance yako.
Yeah.
Niko like, sawa, usijali, wacha nita shave off time off my performance.
Mm.
Wacha nitatoa ka 30 seconds hapo. Niko like, usijali.
Yeah. Hiyo tu ndio nataka uko inefficient. Uko tu pale uko mnaendelea.
Mm.
Because inafaa kuwa tunatufanya nini?
Yeah.
Tunatengeneza mtoto. So ni yeah.
Mm. Yeah.
Because I try to imagine upate katika pasta fulani ana have ngono, ameweka wife wake doggy style.
Mm.
Alafu Sunday ametokea.
Mm.
Kanaitwa Pastor Ng'ang'a, nimekuja, ulikuwa umemweka hiyo style ya ubwa.
Yeah.
Unajua hiyo like inafaa kuwa ni efficient kama nyinyi watu wa nini inaitwa like the church elders.
Yeah. Mm. Mm. Nani alisema kuna msee tushaikuwa naye hapa akasema he used to pray or something before they indulge.
Inafaa kuwa ni vua. Yeah, kuna kuwaga na watu kama I don't even remember.
A lot of people do that, by the way.
Kuna watu kama huyo.
What?
So like hiyo prayer inakaaje?
Like usha get.
Ni kama unaombea food, uko like, because tunaambiwanga unafaa uombe food ndo like shetani asikule na wewe. So uko like unaombea hiyo ngono, uko like, sagodi please mazee, wacha tu nidushi tu dem peke yangu mazee, sitaki shetani aingilie hapa, isikuwe ka threesome, yani
Mm.
Yeah.
isikuwe devil's threesome, sitaki.
The devil's threesome. Yeah, but hiyo pia nini ina make sense if vile amesema ni kabla kukula.
Yeah.
So if you're planning to kuikula na mdomo jo, because
Yeah, kabla kukula.
Mm.
the last thing pia una need jo ni uende pale alafu chapwe na uvundo fulani. So uko like for what we are just about to receive, alafu uende pale upate.
Mm. Mm. From your bounty.
But sasa Engonga unajua amemake headlines, eh?
Mm.
So Engonga aliend up on the Late Show.
Amegonga headlines. Eh?
Yes, the Late Show.
Ah, amekuwa international mazee.
Yeah. So kwa wase wako Kenya ni The Late Show with Stephen Colbert.
Kobe.
Mm.
Kwa wase wako States ni The Late Show with Stephen.
Kobe.
Kobe.
Yes.
Let's talk about sex. There is a scandal. There is a scandal rocking Equatorial Guinea. And for those of you who don't remember where that is, it's the Guinea that's on the equator. Anyway, their top financial investigator is a guy named Baltasar Ebang Engonga. And he is in some hot water after more than 400 of his sex tapes have leaked out, some of them with wives and relatives of senior government officials. So one thing we know about Engonga, Ebang. Ebang. Ebang.
Ebang.
Ricky Martin, right?
Yeah, yeah.
Ebang. Ebang. Let's take a look at the Randy finance minister. Okay. Got to say, that looks like a man with 400 sex tapes. He's holding up that one finger to represent the number of women in Equatorial Guinea that he has not had sex with. Bye.
Yeah, umesikiaje?
I think Mr. Ebang anaweza kuambia like the beautiful ones are not yet born.
Bang.
Yeah. Lakini msee amedinyana jo.
Buda.
Ushai watch msee mpaka ukafeel cover jo.
Eh, mazi. Alafu sa shida ni nikwambia kuna boys wangu aliniambia shida hata si nini ati ana bang bang sijui body count.
Uko like hakuna shit wewe unadu yani.
Hata kuna mzigo wa dhambi jo.
Yeah.
Yeah? Yeah, alikuwa like inabaki.
Ryan pack hit jo. Jina nini?
Ako equipped for the job yani.
Yeah.
He was born for this yani.
But mi kile nilishtuka na huo msee ni in all my life nikihave ngono haijai ni bamba mpaka nikasema acha nijishike nipples
Yeah.
Maybe unafaa ujaribu, buda.
Mpaka nashindwa juu, like, kwani I've been having it, hey, kibamba sana.
Ati kibamba sana, eh? Eh. Shika nipples.
Unaangalia the other way round. Si ati kibamba sana unashika nipple. Unashika nipple ndo ibambe sana.
Yeah.
Ah.
Maybe
'Cause we try kuimagine uko na have sex na dem, eh? Alafu anza kukushika nipple, unajua utaiteka disrespect.
Eh, mazi.
So inabidi saizi we mwenyewe ndio jishike jo.
Hata kuinyonya uko there like, excuse
Una take charge.
Yeah.
excuse me.
Wow. Dem akunini unaweza shindwa ni aje, but huyu msee ameenda up akiwa like world famous. So yeah, so kwa wase wanahitaji ni the legendary Baltasar Herbal Libido Tonic. Alafu imeandikwa, "You could try crossing your hands over your chest."
Hiyo ndo signature move yake.
Oh, okay. Unachiki vile imeandikwa ati you could try crossing your hands over your chest, it might add fun, a new twist, kitu kama hiyo.
Eh.
'Cause unajua lazima twist.
Oh, you have to twist. Oh, he's actually twisting this.
Yeah, kana nice mpaka una twist jo.
Shit. Fuck.
But niulize history ya ni like nguvu za kiume na nini. Why is it that like the international symbol of like a bad performance in bed, especially for a man, ni mwanaume akikaa kwa the edge of the bed, akikaa hivi chini, like ukiangalia kwa ni za fegi nini, like that is the symbol, like after a poor performance lazima tu ukae at the edge of the bed ufikirie tu wenyewe ni nini nimefanya, like
Yeah, mtu shindwa.
Yeah, I think ni kujichapa tu, like ni ile uamini, remorse, and then it's something unajua like you might not recover from.
remorse ama. Yeah, I think mentally ni
So alafu jui sana sana it's not even about you, it's about sana sana I think it's when you're hitting the girl for the first time, because kama ni dem amerudi for the second time, she
Yeah.
you did something right.
enjoyed the minutes.
Yeah.
Sana sana that's ni msee mwenye uko like, no, this is not me. Ni kama unajiita tu, unatry kumshow like, this is not how I do it.
This is not me. Ajipea pep talk. I know you, Ian.
Yeah, so a lot of things
Ian, this is not you. You can do better.
Yeah.
might go through your mind hapo. So but sana sana I think ni a girl you're hitting for the first time.
Yeah. Yeah, this is
But I think as a man lazima ukuwe armed na kale ka excuse, unajua, just in case ukuwe na poor performance. Unajua kunaanga na ile sasa na mbona ulisongesha mguu, like unaanza kushift blame kwake, iko like makosa ni yake.
Yeah, yako umeenda hata mbali. Mi sasa tu kwanzia waguse mlima. I've not been the same. Oh. Alafu kwanza kaa demu anaitwa Dorcas. Kwa Dorcas. Yeah, alafu I think wewe uko unasema tu kuna kitu uko na watch on social media ya Rihanna, eh? Rihanna alikuwa amepost.
Oh, yeah, nilikuwa na watch. I think hiyo clip niliwatch kitambo, I think sijui 2015. So the clip ni msee ana record this Haitian man. So huyu msee anapiga story venye alikuwa anatembea tu kwa street, alafu madhe fulani mzungu akajaribu kumoffer sex. So ako like, "I was just walking on the street and she tried to offer me sex and I was like, 'No, no, no, I don't want sex. I'm just waiting for the bus. Just waiting for the bus.'"
Yeah. Yeah.
Yeah.
And then saa wakakata hiyo ni wakaifanya kama beat sasa. So I think Rihanna alipost leo. So amekaa kwa like bus station, alafu hiyo ndo like audio iko hapo nini.
Oh, 'cause nilicheki nini ya Rihanna, "I'm just waiting for the bus," na sikujua hiyo post, 'cause nacheki hapo yuko place I think inaitwa Monica Fenty Beauty, alafu "I'm just waiting for the bus."
Just waiting for the bus.
Yenyewe jo.
But hiyo Haitian accent naweza taka kupata hiyo impression. Like it's so funny. I think mse hufanya poa ni nani, Godfrey. So you know Godfrey the comedian, the big dude.
Yeah.
I think yeye hufanya impression like ya Haitians vizuri yani like.
Yeah. But Godfrey waga mkali na hizo ma accents, eh? Yewezaga kuzichapa sana. But hey, wacha sasa turudi close home, eh? So wewe of course kama mtu wa Bonde la Ufa, so number one, kumekuwa na hii rumour na nimekuwa nikisema naenda kucheck, lakini mushinda nikisahau kucheck. Inasemekana Mercy Tarus alienda majuu. How true is that? Unajua Mercy Tarus amepotea tu. Unajua Mercy Tarus, eh?
Yeah, namjua.
Yeah, kuna tu yeah.
Alikuwa hapa pia, si ndio? Yeah, okay.
Nimekuwa nikisikia hiyo rumor that she went abroad. I don't know how true that is.
Like amepotea tu from the public eye all of a sudden.
Yes. But sasa kuna boy fulani anaitwa Kibet Bull. Unamjua?
Zizi.
Kuna huyu boy waga anatengeneza hizi masilhouette ya kichwa. So ukiangalia kichwa, si wote huassume ni Ruto.
Oh, ile side view.
Yes.
Okay.
But sasa Ahmed Nasir alibaki ameandika, "Why is the Attorney General Madam Dorcas Oduor SC, Senior Counsel, not going to court to stop the publication and dissemination of these blasphemous and treasonous cartoons. Freedom of speech and expression does not entail a right to abuse stroke scandalous. I think the government of Kenya has a prima facie case to stop these cartoons. Then akabaki ame tag Nelson Havi, Abdikadir Mohami, Paul Muite na Welia Mohamed. So hizi macartoons zimekuwa zikikubamba mazi?
First of all, mazee, Ahmed Nasir, leave some for his wife, mazee. Hiyo ni kudecried of the high, like ile kuteta on behalf of someone else, like bana, si wacha yeye akuje aongee.
Of the victim, of the
Like ni kama we ati kitu inaendelea na Ian, alafu badala Ian aongee, wewe unakuja hapo una like, relax. But I don't think nini, because first of all, venye ulikuwa unasema, like hakuna mtu amesema ni Ruto.
Yeah.
But ukiangalia tu wenyewe, it's unaweza ona anakaa tu.
Unaona ni Sugoi.
It's a figure we are used to.
Ashaishi Sugoi.
Yeah, it's a my friend.
Yeah.
Yaani msee alituita my friend, lakini venye anatutreat.
Yeah. Like mi najua sahi hata nani, if he was around me alafu nisikia ameniita my friend, najua it's time to shut up.
Yeah.
Time to leave. Like it's not friendly.
But sasa, let's say this guy is taken to court. What do you think the effect would be?
I think first of all, like ita cause like a bad precedence in terms of freedom of speech.
Yes.
Because pia si unajua gado like umse udraw hizi ma political ni like he's done like ni like worse, quote, quote unquote, according to venye umse anasema, if that is defamatory material ama nini, because hizo madrawing zake saa zingine ziukua, but it's true. So mtu kawe akipelekwa court and then ikuwe ati ni makosa, nao watakuwa wamecurtail hiyo freedom of speech. Like sahii hata itafika point huwezi ongelea Ruto at all, at all.
Yeah. Yeah. Alafu I think pia the thing waga, the fact that this guy is called Kibet, I think waga pia inaharibu vitu kabisa. 'Cause iko like umse itakuwaje we ni mkale na unadu hivi. So kuna vitu kadhaa juu yake. So born Kuresoi, Kenya, huko ni kwa Wakale, si ndio?
Yeah.
Alafu born 20th October 2001, so ni msee iko 23 years old saizi. Alafu hii ni Kikale, Kimotinye ki lakini megoaya.
Hapo.
Kimotinye. Wewe unajua Kikale yote?
Hata nyi
Kwenda. Alafu unashindwa kwa nini haufanyi kazi serikali jo. So huyu msee like anatandikaga hizi vitu jo. Lakini one of the best ila shaifanya ni ile inakuwaga ni kamgondi kameshikwa. Alafu inaitwa mwizi hodari. Hiyo every time huyo wani iwaga ina ni mada. Hata saizi amerepost tena, this time not as mwizi hodari, but nachika mwizi kameshikwa na karao. Alafu kuna kamwizi kako behind bars.
But
Hiyo waga inani mada, inani mada sana.
I think he's safe so far because I think the HE bado hajakubali ni yeye. Because sasa yeye kuwa brought to book ni actually people around Ruto kuanza kusema ati ni yeye.
Yeah.
Yeah.
And why would if you are going to like unaulizwa like leo mmekuwa mkifanya nini? Kuna mtu mwenye amekuwa akikuchora.
Yeah.
Unajua pia huwezi sema like whatever you're doing because atakuuliza unajuaje huyo ni mimi.
Yeah, yeah.
So I think he may keep safe. The fact that there's that confusion, how do we relay the message to the HE ati amekuwa kichoro, na pia HE kukubali ati ni
Yeah.
Yeah, yeah.
yeye. So
Unaitanga Ruto HE?
His Excellency.
yeah, His Excellency
Okay.
Hiyo ni nani? Nani ndo tulisikiaga kutoka kwake jo?
I guess kuna mtu
nani
Jalas.
ana
Jalas. So alishinda kirepeat.
yeah, because ulisema mara ya kwanza nikadhania ni AG. Unajua ungekuwa mkale yenyewe hiyo HE ingekuwa.
Hechi.
So niko like Attorney General ama ni
Ama you yeah, okay.
Yeah, yeah. Yeah. So alafu pia kuna msee alikuwa amepost ati hauwezi andika the name corruption without Ruto jo. Alafu jo ameipost hapo mpaka nashindwa enyewe ama tunaanza kumisuse freedom of expression. Are we misusing it?
No, like because if it's freedom,
I don't think so.
Yeah.
hakuna it's freedom. Like you're not saying, I think misuse of freedom ni kusema like vitu zenye zina pose threat to his life.
Yeah. Ama kama ni uongo.
Yeah.
Yeah, so
So fikiri corruption ni uongo? Auoni Ruto ni mweupe kama pamba, alimake a billion shillings from selling chicken?
Unajua kenye ningesema HE ni mtu mzuri sana. By then najua kuongea Kikale kama una watch HE.
Nipe tu kazi.
Alafu unajua you're halfway there.
Wewe ni mtu mpoa.
You're halfway there because the closest person to HE iko na jina ya Islam, alafu so Farouk Kibet. Wewe ni Bashir.
Kiptoo.
Yeah, jo. You're halfway there.
By the way, nafaa kuacha maybe jina Halaiki ndo inafaa. By the way, Halaiki is not my real name actually.
Hiyo ndio inakuharibia.
Bashir Kiptoo Arap Mutai bana. Nafaa sana ni change hapo on all socials.
Yeah, halaiki ya watu ndio inakuharibia.
In a week by then nitakuwa natembea hapa na convoy ingine hatari sana mazee.
Yeah. 'Cause ukiangalia mseka Oscar Sudi jo ana drive Maybach jo.
Maze.
Yaani ule mseko na Maybach jo. Lakini unajua Oscar Sudi pia ni msee anaonyeshaga je, unajua vile usemaga like poverty inafanyaga inakuosha. Sudi jo kuonyeshaga jo poverty itakuwa imekuingia kwa system. Yaani nini, wealth kuosha, si ndio?
Yeah.
But poverty itakuingia kwa system mpaka hata ukuwe na do na ukai do. Ukicheki Oscar Sudi akaagi do.
Yeah, hata Maybach.
Hata kuwe na Maybach. But ulicheki ile time alienda na hiyo Maybach.
I think anakuanga na hard time kuambia watu nionyeshe ile gari.
Yeah.
I'm sure they moved to the wrong car.
Wanaendea ka Probox kwanza. But 10.
Alafu pia I think inakwanga psychological ile ume grow up without money, like hujawahi pata hiyo ni so once umepata hiyo do unataka kuonyesha uko nayo because like it's almost like you have a point to prove basically. Unataka kuonyesha wasee yani mimi ndio, because growing up haukuwahi pata respect ama nini. That's why kuna difference ya old money na new money.
Yeah.
Like old money haikuangi loud, inakuanga tu imetulia.
Yeah.
Yeah, kuzucheki vile aliendaga kwa nani? Vile alienda kwa Obina.
Obina.
Kabaki ametoa watch jo. Anamwambia jo hii ni toa watch jo ilikuwa 17 million jo.
17 million.
Na akasema yuko na ingine kejani jo. So Oscar Sudi anatembea yuko na watch mbili zile tuna amebonga juu yake worth 34. From that you can just guess that watch collection yake ni worth over 100 M. Unajua hivyo?
Yeah.
But that's one thing ile sitai understand mimi on a personal level. African leaders and watches makes no sense to me, considering how much legacy. We try to imagine Oscar Sudi secondary school, free education, free what, free what.
Yeah.
Hiyo ni legacy fulani ile itakuwa outlive. Hizi zingine sawa sawa, unajua tuko na life moja so sawa, but
You can only wear one watch, you can only drive one car at a time.
yeah.
But I think watu kaa wanakuanga na hiyo mentality like ndo kuwe politician, I think lazima ukuwe na grade fulani yani, because mi niko like kuna inafikanga pali wenye uko na kulikuwa na study fulani ya like happiness versus like do. Like ilifika point yenye now the graph ilikuwa ili plateau, like there's an amount of money yenye watu wakianza kumake, hata ukiwaongezea $10,000 juu ama 20 or 30, it does not impact their quality of life in any way.
It does not feel.
Yeah.
So inafika point yenye now it's just ile grade to where you just want more for no reason.
Yeah, because if you're enjoying, tuseme if you're a billionaire, and you have to enjoy nini, the best hotel, utaenda tu maybe hizi ma GW ama sijui wapi, ama uende sijui hizi ma Hemingways na nini. If you want to enjoy more than that, hauwezi unless you build your own.
Yeah, hauwezi.
So nakumbuka hata kitambo, like how we used to, we didn't even know some of our kids were rich wenye tulikuwa tunacheza nao, because hata hakukuwa na facilities za kuishia.
Okay. Yeah.
There were two public schools yenye nilikuwa na, hizo zingine zilikuwa so far na barabara ilikuwa mbaya. Yes, they were, walikuwa wanapata, ulikuwa unajua during Christmas na nini, new clothes, lakini education ilikuwa ina to level. Kwa sasa either upeleke, you move out of that place, upeleke mtoi wako chuo ingine na nini. So kuna level ingine you cannot unless you actually start, vile unasemanga, if you uplift
Okay. Yeah, people.
people, people now start affording, and then maybe unapata even more investors wanakuja, they are building more stuff. Yeah, but they don't see that.
Okay, because hiyo story yenyewe imefanya nikajua kumbe pia sex inaweza plateau, like umeenjoy mpaka imefika next level.
Yeah.
So kisha plateau inabidi twist nipples
Yeah.
ndio ikutake to the next level.
Like as in ukifika 350.
Yeah.
Niko sure Mwafa anaenda kujaribu hii kitu. Venye ameiongelea.
So wacha tubonge pia juu ya kitu ingine. So kulikuwa na hii headline, I think hii headline ilikuwa on Monday, the Monday Standard, yes?
Ilikuwa "Broke Kenyans are being forced to steal." Then ikasema government report suggests that a surge in crime could be linked to high levels of unemployment in the country, indicating that harsh economic conditions and the pressure to feed families are driving Kenyans to commit serious crimes. So hii imeshikana na ile story ile happen this past weekend, ile kulikuwa na msee alikuwa ananyang'anywa iPhone. Inasemekana ni Eastleigh. Kuna watu wamesema ni Isich, watu wengine wanasema ni Calif, but I think it's more of Calif than Isich. But unajua Calif na Eastleigh kuna seuzi confuse, because nakunga nikiona Nonini alikuwa ameandika juu hiyo story, like what's happening to Calif. So hiyo video hatuwezi share, but ni basically ni boy yuko anabonga na dem, alafu nikaa naitishwa phone, nikaa na hesitate, alafu anachapwa risasi mbili.
Maze.
So mnaichukuaje?
Niliwatch hiyo clip mazee, first of all, mi ningepeana hiyo iPhone. Si.
I think ile split moment unajua tu unaweza freeze, eh? Unaweza freeze 'cause na usipoteze train of thought yako. Wacha nipatie story. Kuna story fulani boy wangu alinipatiaga, Muki Garang alinipatiaga hii story, sijaisahau. Kuna boy alikuwa na drive, eh? Anaingia, ilikuwa South B. So akiwa kwa gate akingoja kuniniwa, akingoja kufunguliwa gate, akaekewa gun kwa kichwa. Alikuwa ame roll down window. Unajua at night it's never happened to you. So vile aliwekewa gun kwa kichwa, he froze. Alifreeze so much that he could do nothing. So wochi pia akaona on the other side, wochi akakataa kufungua, sindio? So this guy, at by the time alikuwa na regain his senses, ase walikuwa washaanza kumgonga hizo, unajua alafu akamwambia, "Since unatu disrespect, tutakufundisha sisi ni wanaume." So they actually went with him, alafu akamfanyia that Abdul Samwad punishment. Acheki. So and you see he froze. So we never know how we'd react in danger. It's very easy kusema ntapatiana.
Yeah.
It's very, but unapata in that moment unataka kupatiana, but umefreeze.
But then umefreeze.
Unacheki?
Hey, that's me I think maybe kuna hiyo, because mi mwaini happenia like si haikuwa ati kuibiwa simu or anything, like ile mwai kuna unajaribu kucross barabara and then gari inakuja kunini, like hiyo impending danger inafanya nilishindwa kumove basically, nika freeze tu katikati.
Yeah. So uka freeze.
Yeah, I guess by the way kuna wangana kitu kaa hiyo, but also huu mwizi angekuwa patient pia, because hiyo ni like the conversation they had was like 2 seconds tayari asha, because hata mi venye niliwatch hiyo ni I thought it was a targeted assassination.
It was split second, yeah. Yeah.
I didn't think it was ati simu or anything.
Because me and me, that's what I feel. I feel like it was targeted.
Because
Like,
Yeah.
actually not all these to gangsters, sana sana ukipata msee mwenye ako hivyo ni trying to get some points. Ako na gun, ni powerful, he feels powerful, behind the trigger na nini.
Trigger happy.
Na unapata even most of these kids are rich kids. So I wouldn't actually tie poverty to such kind of crime into that's a gang now.
Like hao wezi sasa ama
Because for you to get a gun lazima kuwe there's a transporter, kuna ule mse anawapatia, so there's a squad somewhere.
Part of a gang. Yeah.
Na squad sana sana na that age inakuanga ni identity. You just want to feel tough, you want to feel sijui nini.
Yeah.
So fala kikataa na simu, si unamwangusha.
Yeah.
Yeah. So I think that's what happened.
Unamnyuria.
Na sana sana unapatanga wase wenye wanaua these kids pia yeye he's a coward, because it felt like akienda kuiba simu alafu akuwe unsuccessful, anaweza lose his life.
Yeah.
Yeah.
Unacheki? So the best thing, maybe pia alifreak, akaona like ameiba simu, like, oh shit, wacha ni
Yeah.
Yeah.
let me pull the trigger. So, yeah. But I've been in such cases twice actually, at
Yeah, so
Umeonyeshwa gun
gunpoint, yeah. Kuna jamaa alikuwa anaitwa Madheri, hizo side zetu ilikuwa ni more fire, you guy, that dude.
ule mmoja ama
Yeah. Because sasa place naishi na Gachie zina border, kuna mto inatuseparate.
Oh. Yeah.
So actually, mwizi aibangi kwao.
Oh, naendanga place ingine.
Yeah. So alikuwa na, yeah.
Alafu pia naweza kujua for huu boy, tukiassume ilikuwa juu ya phone, for him I'd want to know what his phone does for him, because you see, for us the phone is a source of income.
Yeah.
Acheki?
Yeah.
So it means that ukichukua simu, there's no income for some time.
Umechukua livelihood.
But For you, could it be just that attachment that yes, I bought this phone for a lot of money? But now ikikame to Eastleigh, one of the things I loved about Eastleigh, like 'cause kuna time nimework Eastleigh for some time, eh? Eastleigh ilikuwa safe sana, na Eastleigh ilikuwa safe juu ya buda fulani kunaitwa Rashid. So kwa so najua Rashid, I think kuna time kulikuwa na a whole BBC feature about him.
BBC I. Ni ule I think walikuwa namuita sijui Hesi wa Eastleigh or something.
Yes. But sasa, yes, yeah.
He was an actual cop, si ndio?
And Rashid ilikuwa sasa, this guy is what is it called, ye ndio msee mbaya kabisa. Hii ilikuwa 6 years ago, BBC News Africa walikuwa na hunting down gangsters with Kenya's Ahmed Rashid. Ilikuwa kwa BBC Africa Eye documentary. So when this documentary came up, kulikuwa na hizo nini zake, mpaka hata kulikuwa na warning, disturbing images, blah blah blah. And this came out on 10th of September 2018, sindio?
Yeah.
So and the story that they were giving was of vile aliangushaga, kuna time ameangushaka gangster fulani, ilikuwa saiza koja ama ilikuwa wapi? Nakumbuka hiyo Yeah, broad daylight.
Ilikuwa like broad daylight, si ndio? Yeah.
And eventually he was charged, najua hivyo.
Yeah, kulikuwa na disciplinary
Si ako court bado ama?
Yeah.
actions. Yeah.
So alafu crime ikarudi Eastleigh. So mnachukuaje?
As much as it was an extrajudicial whatever, because alikuwa sha apprehend the victim, the culprit. Eh?
Yeah.
Yeah.
The force at that time felt like they need to spread a message.
Yeah.
Plus, it was revenge against their own nini.
For them killing a cop.
Yeah, for them killing their own.
Kwa watu hii, eh?
Yeah, because walikuwa so walikuwa ni walikuwa tufala, cause walikuwa na target hata makarao.
Ilikuwa gang, si ndio?
And then chenye nakuambia about points na hierarchy,
Yeah.
Yeah.
like wewe umeangusha nani, wewe unatuambia nini, wewe umeenda kuiba simu, si tulibia karao na tukaenda na gani yake.
Oh, yeah.
So it's only that hizi vitu walikuwa wamezoea kufanya, but technology at the time ilikuwa ishaanza kuevolve. Guys had phones, so he was recorded. Nacheki, 'cause alikuwa anapiga simu, everyone knows that clip when you shai watch.
Yeah. Alikuwa amesimama ni kama amekanyaga huyu msee, si ndio?
It takes time, takes time, then anampatia za chest. No, kama amemshika. Pa, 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 pa. Yeah.
Oh, huyu msee alikuwa
Na mseka wakiameshia.
Because yeah.
amesimama, si ndio?
So of course, yes, did he spread fear? Yes. Was it an extrajudicial killing? Yes. So ni zile vitu iko na both sides. The positive side of it, no matter how the nini, the situation, how ugly the situation was, crime will go down.
Yeah.
Yes.
Because kila msee, every youth mwenye alikuwa na try kuingia kwa gang yote alikuwa anaona like this how I end up, this how I end up.
Yeah.
Na it was chilling, like ni ile kitu ulikuwa una watch ko like okay, shit.
Ili act kama deterrence.
But hizo time kulikuwa na a lot of those guns, kulikuwa na those, kulikuwa na za Eastleigh, kulikuwa na Amka Twende, kuna za
Like
Yeah.
Kayole.
Amka Twende, hiyo ni name of the gang.
Then
Yeah.
Okay.
Eastleigh became super safe.
Super safe.
Now Eastleigh is not as safe as it used to be.
Yeah, because kuna hiyo.
So lazima tujiulize, what do we want? Do we want safety ama do we want to stop hizi stories za extrajudicial killings? Because the funny thing about it is, if now the same people wale tunasema wasidedishwe extrajudicially wanatudedisha extrajudicially, so now are we supposed to look at it?
Yeah. And then also I think the one thing wasee wa realize ni like the collusion between the police and the gangs. Me don't think there's any crime ina happen bila makarau kujua.
Yeah.
Like kama hata hiyo story ya hizo magang nini, like unakumbuka hii kulikuwa na nini fulani ya venye makarau ndo wana nini, wana hire out manni.
Yeah, wana hire out.
Like hawa wasee hukula pamoja, by the way. So
Kupata gun Kenya ni ngumu unless
Yeah.
yeah, ni hard like
cause wenye wako nazo, they are very disciplined now.
yeah.
Unacheki, like si mse utapata ni mse actually mwenye ako na do. I don't know, sometimes they look at your bank account
Yeah.
Yeah, lazima ushow proof of ni
like
So
like mbona unahitaji hiyo do.
you are a targeted person, like where do you need?
Na vile utembea usiku, ushairobiwa? Because as comedians you have to move at night, eh?
Yeah, mi move at night.
So
Sijawahi robiwa like hiyo ya ni, but there's a day yenye like nimetoka tu kupita tu hii place, and then like the next day, because nilikuwa nimehama hiyo place, sasa sikuwa najua.
And then nilikuwa na ile ni ya juu kuna street lights, naweza tembea usiku. So sometimes Ronga Masai Lodge.
Hiyo ilikuwa wapi? Okay.
Yeah. So the first times nilikuwa natoka show hata kama ni kitu kaa 11, nasema mazee, kuliko nilipe chwani ya nini mazee, chwani siwache nieke nipige nini. So day moja nimepita tu hivyo. So the next day napata wasee wamecongregate, nini nauliza nini, ati kuna msee amemadwa. So niko like easily ingekuwa mimi, like nili escape narrowly.
Oh. Yeah.
Kutoka hiyo day sasa nikishashuka Masai Lodge, nduthi hadi mtaa. Yeah.
Wow, na nduthi pia ni risky bado because you're still exposed.
But nasema uzuri nduthi ni two man mazee, because na feel mtu wa nduthi ako na more to lose than mimi, because mi naweza ibiwa simu, but yeye ataibiwa simu nduthi.
Na hii ilikuwa which year was this?
I think 2022, I think, yeah.
Damn, majuzi hivi.
Yeah, and still bado wasee huibiwa kwa hiyo barabara. Hadi sahii hakuna street lights. So msee alikuwa ananishow by then wezi ndo uharibu hizo street lights. Like wanapanda, wanatoa, wanaenda wanaiba hizo lights, wanaenda wanakinda, and then also juu ni giza, they can steal from wase.
Alafu Okay.
They want to work in a conducive environment.
Yeah, like hawa wasee I think wako na nini, wako na msee wao wa ni R&D mazee, msee wa ma ideas kama msee wa ni hiyo Amka Twende mazee, hiyo jina ni kali sana mazee.
Yeah. Yeah. Oh.
Inakaa kuwa rap group fulani noma mazee.
Yeah.
Yeah.
Alafu pia nini, at least pia na kuremind vile economy inadu vibaya, that we are living in dark times, eh?
Yeah.
Yeah, najua like unanyongea tu hapo.
Ni poetic.
But sasa nini, hii imenikumbusha kuna clip pia ilikuwa ina go round ilikuwa on Instagram, ilikuwa ile happen UG. So UG kuna kamseka nduthi alipita hivi akapata masoja, I think ni mbele ya ka DOD fulani,
Ilikuwa inakaa ni kama ni
akagrab phone na akaishia.
nakaishia.
And that made me think, kwa sababu masoja walikuwa na guns na hakuna yoyote aliamua kumwangusha. Yeah, UG ni different nini ama, 'cause mi Kenya I don't think unapenya.
I think kuna kitu inaweza kuwapenia kama you expect. The same way ulisema ulikuwa na try kuvuka road, then there was an oncoming vehicle.
Yeah.
Ukashindwa cha kufanya.
Una freeze tu like niko sure ni hiyo soja hajawai imagine kitu kayo inaweza mfanyikia. So hata kwa akili yake ana, unajua sometimes unakuanga na umeweka code kwa kichwa yako just in case this happens, like your body iko na like an immediate reaction.
Exactly, yeah. Like
So I think ukarao huu soja in his life hakuwa, but niliona kwa hiyo clip alikuwa anajaribu ku aim.
Nika alifikiria, he thought about it and then he stopped.
Yeah.
I don't think a Kenyan nini would think about it. Hiyo ndio kitu moja ili ni surprise. Like Kenya ukitry ujinga kaa hiyo, probability.
Tuseme if it's a highly guarded area, like possibility, kuna nini, kuna places hautavuka.
Yeah.
Like kutakuwa na search. Wanaweza tumia hata nini, one of Ruto choppers.
You see.
Yeah, like utashangaa na ukipatikana lazima uangushwe.
Yeah.
Yeah, because at that point it's not even about the phone.
Like wanaweza dedicate.
It's about the idea that the audacity.
Audacity.
Like hata niko sure umse the reason alikuwa worked up because ukiangalia ukarau mazee alikuwa amejam, haikuwa ati juu ya simu imeenda, ilikuwa like yani mimi ndo unaweza nifanyia hivyo yani
Uko na guts karibu na DOD, yani karibu na our headquarters.
Yeah. Yeah.
mazee.
Ama maybe
We have more guns.
Yeah, ilikuwa disrespectful honestly.
yeah. But baby unani mse wa nduthi. Huyu mwizi alikuwa anajua maybe makarao ana that enough resources za kumtrace.
But mi kile nafikiria tu ni masoja wako na gun, wako na nini, 'cause mi kitu moja wagafani na hiyo crime ya phones, I find it to be so stupid 'cause nowadays they'll grab a phone that they can never use. Unajua kasa hizi msee akupatie inaitwa like iPhone, si ndio? Kwambie chukua, ikiwa unlocked na yeye mwenyewe asi deregister from account yake, it's a useless piece of machine.
Yeah.
Unajua hivyo, it's useless, haiwezi kusaidia. Na sasa iko unlocked, but the fact that haijakuwa deleted kila kitu, na huu msee akabaki amesoja vile mtu semaga like, hey, hii kitu na mi naikai na give away, so whatever, as long as kuna hiyo shit hautaweza kuchange, what is it called, hautaweza kuchange like the owner and whatever, the
User.
Yeah.
Hizo accounts.
user.
Hizo accounts ziko set.
So it's useless, and now you're on the street risking your life for it, alafu unaiba. Kusika kuna msee fulani pia, I think majuzi wasomeshare Ilikuwa kwa traffic hivi, anatembea hivi, alafu akachukua simu akaruka nayo. Ilikuwa one of these highways za Kenya.
Yeah.
Alafu eventually nisikia aliangushwa.
Oh, yeah, I saw that.
Nisikia?
Because hiyo ilikuwa nini? Ilikuwa ni wase wa Subaru. Si ilikuwa ni ma CID ama kitu kai.
Oh, alikuwa ameiba kutoka kwao?
Because hiyo Subaru ilikuwa ni zile masubaru ziko na sijui number
Yeah, ilikuwa Subaru.
Just
plate na gari haziendani, yani inakaa tu. Yeah, I think walimtrace.
Na akaangushwa tu hivyo.
Yeah.
So kuna hizo jinga, I think mtu anafaa tu kutry Uganda juu si try kutry hizo vitu Kenya.
Although ishai happen hapa Githurai, you guy. Githurai ni raunda
Oh, ile
Oh, ule karawali.
wa traffic.
Karawa traffic.
Sure, although pia that's daring.
Yeah.
Because unajua hawa Kenya, like pia hawa most of those traffic cops, ndio kukimbiza zile gari ziupotea wanakuanga like, powerful bikes.
But hizi vitu zote za crime za Kenya, muonaga tu is just that we don't want to solve it. Me, if I was the governor of Nairobi, mimi ni nani anaitwa Sakaja, na tunaanza na CBD kwanza.
Yeah.
Inaweza kuwa like hii wiki tunafanya nini ya CBD, naitwa like ya ku clean up CBD. So what we do is tuna set phone kwa mfuko ya nyuma, alafu tuna make sure ni setup. So we are so many, tumesurround msee mmoja, but haujui, si tuko tu katikati ya tao.
Yeah.
So msee akigrab tu hivi, papap, anashikwa.
Ashashikwa.
Msee mwingine akigrab, ashashikwa.
Tara.
Inafika level where now you think everyone is a cop, unajua. So before you know it, hiyo crime inaisha.
Oh, na
Ushaichikigi hii experiment ya monkeys, where monkeys walikuwa na zinakaga pahali, alafu monkey ikienda kuchukua banana inapigwa na maji.
Yeah.
So hizi monkey zingine zinaona napigwa, alafu every time what happens is a new monkey shows up, and when the new monkey tries kuchukua, 'cause ilikuwa gani, monkey moja ikichukua zote zinapigwa na maji,
Yeah.
Zinapigwa, yeah.
si ndio?
So the punishment ni yeah.
So with time ni every collective. So with time hizi monkey zikaanza kutandika hizi zingine.
Zenye zina try kuchukua
Yes.
Ukijaribu kuendea ni
banana.
Alafu by the time all the monkeys had been replaced, no monkey was going for the banana, and they never knew why they were not going for the why. Unacheki, because go for the banana.
yeah.
And that's the same thing, we can tunaweza maliza hii crime ya phones katikati ya tao, like ni kushika, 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 alafu tukishamalizana na tao CBD, we move to another area, tunaenda west. Tukimalizana na west tunaenda, so before ujue, alafu on random days pia kuna kuwaga na tao, na saa zingine tu ni acting, karao nashikwa, eh. So before ujue, the monkeys ziko like, wacha tu phone zisiibiwe, 'cause it's such a, alafu unajua phone umess up msee.
Oh yeah, just ni
We try imagine, hawezi meet watu, hawezi tafuta do, hawezi.
Yeah. I would say Tao really find the fact that the force iliachilia wasee sana. Actually now people took it upon themselves because you guys hawezi sanya phone karibu na hawkers.
Yeah.
Hawezi. Wakishasema shika huyo. Sasa ni chain.
Shashikwa.
Ni chain and they are fit.
Oh yeah, wamepangana hivi.
Hakuna chuma wajui.
Wamezoea kukimbizwa na nani?
'Cause wakimbia wewe ingia wapi? Kwa chuo.
City Council.
Na wanajua sasa like wewe umekuja kuibia nani? Wewe umekuja kuibia customers wetu. Kwa sana sana unapatanga madem saa hii rush hour wamechrome kwa streets from all the way nini Globe, wamejaza River Road, Luthuli, wapi.
Yeah.
So the fact that wanajua saa hii kuna cashless transactions, lazima utoe simu. Nasikianga ati shika huyo, I'm there like oh shit. Because amalizangi 2 minutes. Anakuanga yeah, so I would say Tao around
Ashashikwa.
Iko hivi hivi still.
iko yes, iko yes, but it's not as zile za kitambo.
Yes, but haifai kuwa, una understand?
Yeah.
'Cause kuna nini moja ya Rapcha iko inatuchekesha, joke. Rapcha iko anasema ati vile ukiwatch movie unajua watu wafuragi haraka, watakuwa wanasema in real life shika huyo, ati by time na cross baro mseiko ashindwa like, hey, ulifuraje? Like tik, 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 tik.
Oh, kwa movie wasa wanapigana mazee for like minutes, lakini msee afuri by the way.
Actually mtu wa kwenu anaweza kupita. Yeah.
Hiyo ni kitu nikatiaga na movie na tumekaa tukai accept, 'cause pia tutaki steroka hivi the whole episode, but inakuaga wakiamua kuna ikuaga na hizo scenes au amua nini, but unapata kama msee amechapota na hii na gun pap pap, msee hajafura. In real life unaguzwa kidogo na.
Yeah.
But kutoka hapo acha tuende North Korea. So kulikuwa na history ati North Korean soldiers hooked on porn after getting internet access for the first time while helping Russia fight Ukraine. Okay.
Buda.
Yeah.
Yeah.
Make love not war.
Yeah. North Korea.
So alifika huko akasema, before tuanze hii vita mazee, unadhani yani hao masojas wa Russia walikuwa wanawaambia,
Oh,
Kuna
mabuda hamjawahi ona hii nini? Wanawapea hadi ma recommendation. Wako like, buda hebu anza kwanza na kuna dem anaitwa Mia Khalifa hapa. Sasa wanapeana ma recommendation buda. But na imagine the psychological near hujawahi watch porn yani like kabisa, and then umeni, and then unarudi back to North Korea to wife yako mazee, unaanza kumwangalia because porn inakupeanga unrealistic expectations.
Yeah.
Yeah.
Venye Tai husema ati shida ya porn ni unaweza kuwa unaishi Kino lakini type yako ni ati thick Latinas. Uko like, kuna watu wa wapi?
Porn inapatiaga.
You have your time.
So na imagine hiyo scenario ume consume porn huko mazee, unarudi unaanza kuangalia wife yako mazee, uko like,
Unashindwa ni gani hizi.
Yeah.
unajua ile meme ya msee analetewa chakula and then ako like, kaa tu nayo staki.
Mm.
Yeah.
Nisha. But kulikuwa na nini, nilikuwa naona Joe Rogan alikuwa anaongelea like there's a remote island enye I think sijui alipelekewa Starlink or something, and then now ikakuwa like an epidemic, like wase wakaanza kushare porn on WhatsApp nini.
Yeah. Mm.
Hata haikuwa WhatsApp. I think ilikuwa this very nikaza Amazon.
Mm.
Ase hawana contact with the modern world. So apparently walipatiwa computer na akawekewa Starlink. So maboy walikuwa wanaenda tu kuwatch porn. Like the minute tu walinotice kuna pale unawezaona watu wakidinyana. Israel hata hazi understand lugha, lakini ziko pale kwa sababu unajua zile lugha za Amazon ama kitu kama hiyo. I think ilikuwa Amazon if I'm not wrong.
Yeah, I think it was a
Pia kuna jamaa fulani alikuwaga kwa force.
Yeah, but
Then alikuwa niambia walikuwa na patrol this north region, borders of Somalia now. I think some years back, ile time terrorism ilikuwa heightened. So like the orders they had ni no one is going to kuvuka hiyo protected area wakuja side zetu ama wakirudi side zingine without a search. Na pia like hao wenye wamevaa buka like lazima wangezi. So I think wow, sasa now limit a strange one. She was not supposed to because unajua this huyu ni karao jamaa and this is a lady. So alisema tu waliambia, walimuuliza, "What do you have there?" So yeye aliinua tu. Alikuwa ameniambia alikuwa amechapa hiyo forest for like 2 weeks. Ati aliexpose tu hivi. Ati they just froze. Alikuwa niambia ati if there was an attack somewhere wangepatwa tu.
Yeah.
Ati 'cause waliweka gari chini wakashindwa wamwambie nini. But anasema like, wow, sijaiona kitu rembo hivyo. Walikuwa wamekaa 2 weeks kwa forest and then huyo ameamua tu kuexposia.
Yeah.
Oh.
Yeah. They're like hiyo time ati like the whole night ati walikuwa na compare like what you saw.
Yeah.
Ulionaje? Ulionaje? Ni ulionaje? Ati the whole night walikuwa wanabonga tu hiyo story.
So hii story.
But I understand you might lower your guard.
Yeah.
So hii story ilikuwa ni Amazon's tribes Starlink internet access made kids lazy and hooked on social media. So satellite Starlink has reached a remote tribe deep in the Amazon rainforest, and now elders say young people are lazy and hooked on social media and pornography. So according to the New York Times, members of the Marubo indigenous tribe carried internet antennas into its remote villages about 9 months ago. The satellite ime save lives, medical, but pia ime connect members. But yes, wasee waliend up tu wamediscover porn because porn ndio waga unajua place ya kwanza. Hata States kulikuwa na hii study, I think imetokea azi si study majuzi, Pornhub wamerelease like vile wasee walikuwa na vitu wasee walikuwa na search on election day. Unajua nini waga? So people turned election day to erection day. Yeah. Yeah, wasee walikuwa wana search like ilikuwa the search on election day ya US, wali release your map. So ilikuwa different places like people walikuwa na search nini. So ilikuwa kwa New York Post, ilikuwa Pornhub reveals each state's top election night searches. You won't believe what Florida was looking at. Sijui Florida ilikuwa na look at nini.
Manze, it's always Florida, manze. Florida inakwanga ma headlines za Florida, nikishaona tu Florida man, najua it's some wild shit yani manze.
Yeah. Alright, so ati MAGA was the Sunshine State's top relative search, jo.
So raya ziko zinatafuta maga jo, watu ni za ovyo aje. Like, how much do you need to love nani mpaka unatafuta?
Yeah, like
Yeah, so hiyo ndio kitu ili happen like hiyo siku. Yeah. But Kenya unafikiria election day suingia Pornhub kweli jo? Ama si tunakuwaga glued to our TVs?
because elections in Kenya ni matters of life and death.
Yeah, manze. And death.
So
Alafu pia it makes sense because tunangojaga tu Martha Koome atukumbushe in these elections. Unajua? So it actually makes sense.
yeah.
It makes sense.
Yeah, tukitoka hapo wacha tucheki story. Kuna a suspect behind the circulation of KCSE papers on Telegram arrested. So kumekuwa na this new wave of cheating through Telegram. That's the reason why gava, I think, ilienda up ikiban Telegram. Yes, unasikia time, nasikia kuna time amungeweza kuaccess Telegram, sijui.
Oh.
I don't use Telegram as much, plus niko na VPN, so
No, cause
Yeah. Unaweza bypass tu.
no, like mi nilicheki was it yesterday, eh? On Sunday now.
Yeah.
Nikaangalia nini, cause it's not you, it's not Telegram si ati it's your first nini go to kwa social media platform, but niliona ina work too perfectly.
Yeah.
Yeah. Oh, yako.
Maybe in certain areas, ama?
Yeah, ina work too perfectly.
Oh, okay, yeah. But kulikuwa na hiyo story that nini, so kitu ilinibamba na hii story ya election cheating ni mse ameshikwa juu anaitwa Steven Nyang'ao. Hiyo najua ni that's where, like, what's in a name, because niko sure makarao akimshika, angalia, leta hii Nyang'ao, hii Nyang'ao
Hata hii nyang'ao.
In that point si matusi, ni ukweli.
iko yeah, jo, leta hii Nyang'ao. But hizi exams cheating, kwani mnafikiria zinakuwaga like, why do people still think they need to cheat in exams?
Personally, as someone alifanya KCSE 2015, I don't feel ni kama ilikuwa much of a choice for us at least, because ilifika point like hadi nakumbuka physics paper 2 ilikuwa kwa news, like leakage, like hiyo hata ikuwa leakage, hiyo ilikuwa a whole flood. Like it was very hard for you not to get a KCSE paper, yani like it was everywhere. So nakumbuka hiyo time wasee wa CU like walikuwa wameform hiyo group yao, so walikuwa wanasema, "Ah, they don't want to cheat," nini. So Mode alikuwa anawaambia, "Listen, at this point it's not even about cheating, it's about equaling the leveling the playing ground because everyone else is cheating.
It's about revision.
So usipocheat unajido tu disservice yani." So see, I think maze 2015, man, mi najua Sacho.
Chuo gani? Oh, Baringo.
Yeah.
Sacho si ilikuwa ya Moi? Amko mnaleta watu exam tu mnaambua Baba Moi sasa yuko mlango.
Ah, zi. But hiyo time nakumbuka msee mwenye alikuwa nani anatuorganizia. Buda, tulikuwa tumechanga kitambo. I think by April tulikuwa tushalipa umse. Tulikuwa tushamlipa.
Oh, okay. Yeah.
Na umse alikuwa mnoma ile, kuna time alishikwa.
Okay.
So ametupigia tumtumie at least madoa abraibiane huko. Umse alitutumia pepa bado akiwa jela yani. Anamwambia, "Mazee, niko hapa mazee station, lakini
Ah.
Yeah, na ilikuwa paper, na ilikuwa paper real.
niko like MVP." Paper real.
Yeah.
The only paper yenye ilihata ilikuwa music. Music na hata nikwambie buda.
Damn.
Hakuna kitu mbaya, ilikuwa imefika point yenye tulikuwa physically ungesoma. Like unashindwa kusoma because uko like, what is the point?
Yeah.
Tangoja tu paper ni cram na niingie exam.
Yeah.
So inacheki hiyo time because paper unafanya paper asubuhi na ni so kuna ka break hapo. So kawaida hiyo break wase utake kusoma. So mode anapita mazee, anapata kila msee ana doze yani. Anashangaa, mazee, mbona wasee hawana pressure?
Pia mwaka yetu ilikuwa serious. Mwaka yetu ilikuwa so serious. 'Cause nakumbuka even mi ile time nilipata paper I didn't even know. Kuna msee alinipatia, hebu enda urevise. Some random guy. Some random guy. Alikuwanga tu best yetu. Akatupatia nini paper fulani kwa CRE. It was word for word. Go like shit. Then he did that with history, business. You know, it was now vile unasema it was too much, eh?
Ilikuwa kila pahali buda.
It was too much. So what they did, they undermarked.
Yeah, inaitwa sijui ni moderation or
Like, yeah.
Yeah.
something, yeah.
Oh.
Yeah.
Because kila msee amepita by the
So yeah, kila mtu kulikuwa na mawai. That's when tulijua kuna magrade.
oh, why ilikuwa ni like irregularity, si ndio?
Kulikuwa na nini? It's either they undermark you, ama they undermark you ama upatiwe Y. So mwaka yetu there were a lot of Y's.
Oh.
Okay. So reason na feel ni kama cheating right now ni tricky ni juu ya like one of the most successful Kenyans alikuwa na trend on Monday, and the successful Kenyan na bonga juu yake ni Khaligraph. Na Khaligraph kuna ngoma yake fulani, yes, huitwa The Kali Chronicles.
Yeah. OG.
So kwa The Kali Chronicles he actually talks about the fact that alikuwa karibu hangemaliza chuo, alikuwa ame drop out because he couldn't pay school fees, and eventually when he went back to school, he ended up getting a D, sindio? But umse alikuwa na trend cause alikuwa amepost keja yake, madhake alikuwa ameenda kuona keja. Ona keja jo, keja ni bigi.
Eh, buda.
But now the interesting thing was a few hours later he posted, unaamka unapata una trend sababu umejenga nyumba kubwa inakaa kaa mall. God knows these are the problems I was wishing for. So it gets more interesting. Na yeye mwenyewe alibakia hata ameshare hizi vitu. Kuna msejo alichange keja yake
Oh, hadi ameweka LC Waikiki. Alafu unajua
LCIK na inakaa
Akaeka
mara ya kwanza
na inakaa, it actually looks,
inaka yeah.
mi niliona before nione the original ni, so mi niko like, ai mazee Khaligraph, mbona unachill na madha yako mazee kwa hizi mani lounge za mall yani?
yeah.
Like mi sikuwa nimepata context juu msee alikuwa amesema I've fixed it or something, like aliquote hiyo picha aka.
I think ilikuwa ni droid ama kuna msee aliandika.
But hii ndo shida ya watu wa gym mazee, unapiganga gym inafika pale lazima tu uishi kwa mall tu yani, because buda huwezi toshea kwa one bedroom yani. Unajaribu kuingia kwa mlango lazima uingie ma sideways.
But kitu funny ni it also made me think about something, yes. I don't know if I'm full of shit, but mufeel ni kama if you can't afford kitu ufai kuicriticize. Am I full of shit? Because now personally the way I look at it is, since huwezi afford keja kaa hiyo, I don't know if it looks like a mall.
Ufai kuongea.
No, I think
I don't know if it looks like a mall ama it's my poverty lenses. Najua poverty pia inakupatiaga lens zingine.
Yeah.
Maybe kwa msee iko na do akiangalia inamkalia tu ka keja tu mzuri.
Yeah. Yeah.
So nyi mnafeel aje?
I think nakumbuka.
Ama mi ndio niko
no, I think also ni like the same way unasemanga like you've seen ugly houses in rich neighborhoods and still the expensive houses.
Yeah.
Yeah.
I think watu lazima kuwe na opinion like, and I think it's the level of like hating so much and unaona like okay, like stop, because it's a lot of times to be drive unasema that's an ugly house.
I think it's a matter of taste. Yeah. Wakenya wanapenda kuhate tu by the way.
Yeah.
Like missing
Yeah, of course. I think it's human.
yeah.
Like me given an opportunity, I would actually do.
You always think that you'd do better.
Yeah, you always do better.
Kuna time tulikuwa kazi ilikuwanga tu mazee kuvuta shada na kuwatch tu hizi manni sijui top 10 best sijui yachts in the world, like vitu tu za tulikuwa tunadhani ati tukiwatch hizo vitu tutamanifest tupate do. So tuko hapo ati top 10 sijui billionaires with yachts. So wanaonyesha yacht ya umse ya umse, so tuko hapo tuna argue, ah buda mimi hiyo yacht hainibambi yani, mi yacht yangu unajua. So niko like mazee hatuna hata do ya sapa, lakini tuko hapo tuna discuss venye ile interior hiyo ni $1 billion ni haikubambi.
Haitoshi.
Ah, mi ninge ka glass door hapo like unasema like unaanza kuongelea vitu zenye hata ziko above your reach.
Yeah.
Yeah.
Because me of course now since umesema wamesota kaa sisi lazima tuko na power ya kuicriticize. Me the only thing sinajua nashindwa, where would I put the TV?
The OLED.
Yeah, nitaiweka wapi? That's the one thing I'd want to know, how the living room imeundwa. But sasa tunajua kitu kama hii kile wasee wanasahau ni every step of the way Kali alikuwa involved, eh? Because you can see even the floor, unawezaona it's money, like there's a lot of money was spent there.
Yeah.
So at the end of the day, it's my home, I'm happy with it. Fuck you. Wewe baki tu na nini, wewe baki tu na zile keja zako zile, unajua zile uko like, ukitoka hivi ukishuta living room unaifilm back kwa bedroom.
Yeah. Yeah. Yeah.
And most of us unajua tunaishi hivyo.
Ni kama actually there's a time we were walking kwa mtaa, tumetoka meeting fulani.
Yeah.
Then saa hii unajua sasa ina develop haraka sana hiyo mtaa yetu. There are a lot of Indian investors na pia corruption money, check. So kuna time tulika place tumediscuss keja fulani hapo. Like hii dirisha yote hafai kuweka hivi, sijui oh, sijui oh, sijui nini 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 nini. Nakumbuka nikiambia majamaa like na wish ningekuwa na keja kama hii, alafu wasee wana discuss tu.
Shida kaa hizi.
You know, because it's good.
'Cause hii keja mi nikiangalia, yeah, the same thing he said.
Actually, these are good problems. These are good.
Yeah.
Because it reminded me kuna place, I don't know kama tulishaga naye, tulioishia naye ile place, Tuko na record radio fulani kunaitwa Unverified. Tulienda nawe hiyo keja.
Yeah. Tushaidu hata like show mbili hapa.
Yes, hiyo keja haikuwa inanibamba na one thing, like the living room was very small.
Yeah.
Me, I'd rather have a living room that's a hall, because unajua I can partition it, I can do a lot of stuff with it.
Unaweza customize vile unataka.
Hata ukicheki mse kama nani anaitwa nani ubo, yes, umse anaitwa nani, umse anaitwa Alai, alibaki amecomment akasema that the OG needs to get an whatever interior
Inakaa studio ishe.
Interior designer.
designer. So you see, problem yake inaweza kuwa solved na interior designer. We problem yako unapataga haiwezi kuwa solved na hata anyone unless they bring down the whole shit.
Yeah.
Like it can never be solved. Alafu another thing ile mu believe ni wasee kama sisi, the reason why I don't talk shit is ushaisikiaga ile theory ati kama ufungua mlango yako hivi ufai kuongea?
Yeah, man.
Aja ule mtu ingizaga pale kwa kani, alafu anaanza kutafuta.
Kaka, kaka.
So since sisi tuko kwa hii level, wacha tutulie, wacha msee abambike, because this is good problems, eh?
Kama nasemanga kama hakuna space between wall na sofa yako, ufai kubonga pia.
Oh shit, damn.
Hata kuna?
Kama hakuna space, umeenda kwa sito ya msee and then because si wote
Hii jo hakuna space now. Yeah,
Shit.
wekanga sofa kwa wall.
kwa wall.
Kuna ingine.
So ukienda msee ako na do, yani ako na space hadi sofa tu ina hang
Yeah.
Kuna ingine.
katikati.
Like, yeah.
Alafu kuna ka huwezi pita nyuma ya sofa yako yenyewe, unafaa utulia.
Yeah.
Tulia tu. And umechekile hii keja iko na space.
Like, you need to work. Yeah. Ingine nilisikia ni you need to work harder. Kama unaweza gonjeka, alafu watu wakuja kuona na hawezi ingia kwa bedroom. We should notice no matter how sick you are, kama bedroom inachoma, unasemanga wacheni tumlete.
Wacha nikuje. But bedroom ya mseka huyu, 'cause ushacheki like the other images that Kali ushare hii keja yake, kuna mpaka gym jo, na gym ni fully equipped.
Yeah. Ah. Okay.
Alafu closet, buda, closet jo ni bigi kushinda living room yangu jo. Yeah, jo. So alafu I also believe in the thing of ukiona wasee wame make it, clap for others jo, wait for your turn jo.
Yeah, true.
Shout
Good for your time.
So for people who are having fun with it,
out to Khaligraph, man.
Yeah.
good for you, because I think mseka droid ilikuwa, lakini unajua kuna wale maheta jo, iko yo keja na sipo hata siwezi ishi hapo buda jo, naishi nje jo.
Mi si we, maze.
Alafu ile pia kuna rapa fulani anaitwa Chino XL, alipass this year, and Chino had this one line that we loved kabisa, ilikuwaga like, "Scare you like a knock on the front door when the rent is due."
RIP.
I think this dude will never have to deal with that. So I'd rather have these problems, interior designer problems, 'cause hii kitu mse akipata interior designer hamtaamini.
Yeah. I think wanasema ako na hiyo space ya kucustomize, like anaweza
Like hata
Yeah.
fanya vile anataka. Anaweza partition, aeke wall, anaweza, because saizi inakaa tu very blank. I guess maybe that is the goal, like ikae.
Plus ame move in, I think majuzi, amaliza hata mwaka moja kweli. But it's good problems though.
Bado hata hajaweka paintings.
It's good problems jo.
Yeah.
Ile ni keja, afu ushacheki the amount of glass in that keja jo, mpaka hata roach zitashindwa kuhide jo.
Yeah.
Like there's so much glass.
Yeah.
Najua roach zinapendaga darkness, ziko like this is Bashir, where Bashir lives there is darkness, eh?
Maze, mi kwanza hiyo story ya maroach mi inanibo because nime struggle na hiyo kitu. I don't know, like mse wewe unakuanga na issue na nini, like hizo vitu zihuisha kweli?
Funny enough, zilikam zikaisha, zilikam, Ian anajua, zilikuwa mpaka hapa kwa studio jo.
Unaweza maliza tu roach kwa nini?
So
Uko na record tu mazee inapiga tu ka stroll up.
nishaita wase wa fumigation, wakakam wakafumigate.
Fumigation.
After fumigate unazipata zimededi, then unapata 3 weeks later unapatana nazo.
Zina revive.
So nilikuwa nimejam, alafu mpaka nikapigiwa msee, nikamwambia niaje buda, si kitu ulisema nini zitaisha? Msee akaniambia buda tulia, zitaisha. Sizionagi siku hizi. Ushaona the last time uliona roach hapa ndio zimedisappear tu.
No, okay.
Yeah.
So it takes time, but this is good problems, man. Alafu it's good to see zizizi.
Roaches ama.
No.
Oh.
Back to Kali.
Like
Oh, okay, karibu hata mi niko like, okay, kumbe hata mi niko na good problems.
Roaches are bad.
but they are
Roaches are bad problems.
Hizo vitu alafu kuna msee alikuwa anani show like kenye nanibo nazo ni like the way I think their psychology, like as animals is respect, because mbona mna hide, unajua like unajua zingekuwa bold at least.
bad problem. Yeah.
Like saa zingine unazipata zimejificha kwa kabati like yeah, azi.
Me feel ziko respectful 'cause zinangojaga Time umeenda kudoze ndio zinatokea kuplay in darkness. Ukiwasha tu light hivi ziko like, "Oh shit." Ziko trrr.
Buda, zinakuangalianga, ziko like, "Rada, say thought we had an agreement, unafanya nini saizi?" I swear zinakuanga na hiyo audacity because ukiwashanga hata hazikimbiangi kwanza, zinakusize like, "Ah, sasa ujamaa si urudi ulale, unafanya nini mazee, ni masaa zetu."
Yeah.
Hey, but hata mi nilijaribu kufumigate, but the problem ni na hivi ndo unajua unafaa work hard time drainage yako na ya neighbor wako zimekutana, because kwa balkoni yangu kuna ile drain.
Yeah.
So hiyo ni na ya neighbor, so saa zingine nazionanga zikipita. So naweza kuwa nimemaliza za keja zangu, alafu tu za neighbor zikuje but hizo vitu ziko resilient. That's one thing nitazipea as much as nazichukia, nataka kuwa na hiyo mentality tu, yani hizo shit zi survive.
Yeah, ziko. Yeah, ziko resilient sana, but true, let's hope one day tutakuwa na shida za kutafuta interior designer.
Yeah, mazee, hope one day tutaishi kwa mall.
'Cause pia usha notice without space hakunaga time ya interior designer. Keja ujidesign tu, 'cause couch inaweza kaa tu hapo,
Yenyewe.
Yeah.
bed inaweza kaa tu hapo.
Hakuna ati hakuna options.
Yeah.
Like na unajua ni what size. Kunajua I cannot bring this type of nini. Siwezi leta bed big hivi.
Unaenda
Although vile hata nimesema hivyo, nimeremind, nimekumbuka kitu ingine. Hii story yetu hata mabed sitters, it's just 'cause shida inatutandika sana. But the way the Chinese and the Japanese handle small spaces, wow, ushaonaga bed
Yeah.
Buda.
unainua hivi, bed inaingia kwa wall, unachapachapa, like wanakuwaga creative sana, very small spaces.
Wanakwanga creative na hiyo ni but spaces zao huko ni unapata familia inaishi kwa bed sita, sijui wase wangapi, na iko like kila msee ako na bed yake, ako na nini venye ni I guess zinarudi.
Na iko when it's time to sleep, it's time to sleep jo, hakuna nini yote, yeah.
Hadi mi nikiwa mtoi tulikuwa tunaishi wase kawa sita wa saba hivi kwa one bedroom. So sitting room yetu ilikuwanga convertible. So asubuhi ni sito, ikifika usiku, buda, tumeanza kusongesha mameza, you guys,
Convertible, eh?
So nilikuwa naitanga gen pop. Mi
Yeah.
Yeah.
nilikuwa general population because mi nilikuwa last born for a very long time, for like 7 years. But that size sijaisamea brother yangu mdogo. Nilikuwa naishi kama king, buda. Hiyo time nalala na wazazi huko. So mazee, venye alizaliwa, buda, nilibanishiwa to gen pop, mazee, nimeenda kulala na commoners.
So jua mistake ilikuwa nini? Kuna siku moja hukulala na wazazi.
You slept.
Ah, nakumbuka by the way, kuna day nilifika, mazee akaniambia, na usi baba yako anaumwa na kichwa, enda uchezecheze.
Yeah, jo. Buda akasema eko nana.
Unajua after ume grow up ndo una realize zile ma code words walikuwa wanatumia.
Yeah.
Najua si kichwa, ilikuwa kakichwa. Yeah, jo. Alafu ya tukimalizia, tumalizie na hii story.
Yeah.
Kulikuwa na hii UDA walirelease a statement on Monday, wakasema, "By virtue of the resolution of the National Assembly and the vote of the Senate, Rigathi Gachagua is unable to perform the duties of the office of deputy party leader and subsequently ceases to hold office. To designate Professor Kithure Kindiki as deputy party leader of UDA effective immediately." So basically ase wameishia, wameambia Gachagua aende Kajitombe. Do you feel like this is too much? Like, just leave him alone. You don't need to release any statement.
Mazee,
Si ni kitu anaweza mtumia tu kwa inbox, waambie, "Jo buda jo, usitoke."
Yeah. Yeah.
Unakumbuka hii episode ya Boondocks ile yenye so they stomped on the nigga, shot on him, shot him, sijui nini, like alafu mse yako like, "Man, what did he do to make them niggas that mad?" Like hivyo ndo nimekuwa nikiangalia story ya Rigathi, like bro, hadi namhurumia, like hii ni gangbang, like umse anapigwa on all corners, bro, like yeah, like once unadhani wamemalizana na yeye, mazee tu wanaendelea kuongeza.
Yeah. Ni train, eh?
Like I don't know what do you know exactly what the reason why?
Ah, mi sijui, najua tu wanamdinya tu design ingine jo.
Mm-mm. Yeah.
Ish, mazee, hakuna huruma, mazee.
Mm. Ah, juu hata nilicheki
Anambia huruma ni estate, eh?
'cause hata walinini walikuwa wamemrestrict sijui kuingia church fulani hapa Nairobi, wakanasema ati ni ana pose threat to national security.
I saw some shit like that mpaka nikashindwa haikuwa fake news.
Mm. I think it was credible.
Mi unajua kuna vitu naonaga nasema this has to be fake news, like this makes no sense.
Mm.
Okay, let me see. But it's too much ama just
Mm.
Yeah, imekuwa overkill, mazee, at this
leave him alone.
Asha get it.
point. Ashachujwa buda, alafu the quickness with which replacement, yani like demu yako amewai kudump, mazee, alafu next week unaona mazee amenini,
Yeah.
Kuna new dude.
akona bana, akona a new man, mazee.
Mm.
Like si hata unipe time hata ni heal kiasi jo, like hakuna like hadi replacement wako anapigwa kwanza public holiday, mazee. Like hujawai nifanyia vitu kama hizo when we were together.
Yeah, jo, what have you done for me lately, jo?
Yeah.
Alifanywaga hivyo, but mukumbukaga, unajua historia ya Gachagua inakuwaga it's both ways. There is one side that utamwonea huruma and then there is another side that mtu kumbukaga the way he was arrogant. Eu buda alikuwa anaongeaga mavi jo.
Yeah. Maze.
Haya, alikuwa gazia za tumeweka mitego, tumemwekea mitego mingi hapa na pale. Alafu sasa unakumbuka ile time kuna hii speech alitoaga vile alikuwa hosi, alikuwa "Mr. President, leave me alone." Alafu kitu kilibamba ni sojoti vile dokta yake anaitwa Dr.
Yeah.
Gikonyo.
Mm.
So ashatokea ile time bado alikuwa hosi, iko zile za yes, the deputy president is suffering, so his heart had a problem and we discovered he has a condition called Takotsubo cardiomyopathy and also known as the broken heart syndrome.
Mm.
Because Ruto ali break heart ya ira
Yeah.
Ah, maze.
Mm.
because ufikiriaga ati the person who can break your heart, we always assume ni someone you have sex with.
Ah.
Kumbe it's also someone you work with, jo, because I think there's a certain level of friendship ile jo ume break heart yangu.
Maze. Yeah.
Mm.
Niko tu mi sasa niko na Takotsubo cardiomyopathy.
Ni kama
Roho inaoga.
umewahi kwa like baba yako, like the person mwenye anakunyoa, alafu ufike mapema umpate akinyoa mse mwingine. Mazee buda, niko like unajua nadhanianga like ni wewe tu ndo customer wake.
Yeah.
So kama mi like anakwambia wewe tokea tu, unafika hiyo tu unampata mazee akinyoa mse mwingine, uko like,
Mm. Mm.
He's
damn nigga,
No, actually,
cheating on me.
yani you do that to me?
yeah. Ama uchange kinyozi and then upate na kinyozi wako kama umenyoa. Kuna vile nyoa angaliana, unashindwa sijui scratch kichwa ufiche
Yeah.
Aye.
umenyolewa.
Heri ujifiche walai. Mi ilihappenia, alafu kaili happen nilienda nika change, alafu mse akaninyoa vibaya. So in the end ikabidi nirudi kwa huyu
Yeah.
Mm.
mse, the original one sasa.
Mm.
So akininyoa ako like, ah, ona sasa. Ona? Ulijaribu kuenda kwa wengine, ona vile wanakufanya. Niko like, nigga, kwani are we in a relationship ama ni?
Because I think inakuwaga 'cause hata mtu feel, mpaka mtu feel guilty.
Yeah.
Kama mimi nakunga like ile time nikiswitch wasona nitengenezea dread, sitakagi kupata na ule mse mwingine kwa nitengenezea.
Mm.
Na saa zingine unapataga hauja switch hata juu ya nini, umeswitch tu juu ya how was it called, how efficient this other one is.
Mm.
But since uko hapa karibu, si lazima niende bla bla bla, that's why natumia huyu.
Yeah.
But in the other side pia unaanza kufeel like, ah, am I cheating on this dude?
Mm. Mi kuna mwenye sahi because ile place sasa mi unyolewa is very convenient.
Yeah.
Sasa ndio nisettle kitu nimwambie si unyolewa job.
Yeah.
Asifeel vibaya.
Yeah,
Acheki no, niliamka tu hivyo, hii cut ni ili renew tu.
no, si nilisema si unyolewa
Yeah.
I guess tunafaa kuongeza hiyo ni like unafaa work harder kama kinyozi wako ndo bado anakuosha.
job.
But yeah,
Cheki, enda kaa pale alafu yeye ndo anakuja.
yenyewe unafaa kuwork harder.
Na kuna cheki ingine niliona like you need to work harder kama ukinyolewa unachapwa na flyaways kaa inzi.
Work harder, work harder. Oh, ile.
Oh, hiyo kuna kuwaga na hiyo ya Jomo Kenyatta. 'Cause
Kaa na kubless. Okay, sasa enda uweke mimba sasa kijana yangu.
ile Jomo yeah, Jomo Kenyatta. But yeah, Buda jo, imekuwa
Ah, ah,
Yeah.
ni 251 episodes later. Asante sana.
Mazee, thank you, thank you mazee for inviting me again.
Yeah.
yeah.
Napenda mazee kazi yenyu na the growth.
Yeah.
Yeah man, appreciate it mazee. Tuendelee kusukuma sukuma. Comedy pia si mbaya, ina grow, ina grow.
Yeah.
There's a growth kabisa.
Mm.
Like right now there's a show we are doing for Showmax. It's called Hot Seat. I think you've seen it.
Yeah.
The Roast of.
The roast off, yes.
Rosto.
Yeah, so actually the last episode tulifanya the roast of Eddie Butita. And the timing ni kitu ilinichekesha because ilikuwa around hiyo time Mammito alikuwa ametokea akisema ako na ball. So
Oh.
Oh, so mka have fun na yeye, kumuenjoy the way she moved on.
buda. Niliona hiyo nini niko like thank mwaipata as a comedian, yani material. Ni kama sasa hivi venye Trump amekuwa president.
Mm. Mm.
Venye unakumbuka Trevor Noah aliomoka tu na mse.
Yeah.
Mm.
Yeah, like sahii ma comedian wa majuu sahii wali celebrate hiyo win because wako na material.
Mm.
So
But Mammito hakutokea ama alitokea?
I really wish angetokea. I don't know. Jaribu kuambia Manu amsho atokee because as a surprise guest to imagine like kwa roast yako alafu ex wako anatokea.
Yeah, that would have been some shit.
Buda hata afai hata kuongea, atokee tu.
Mm.
Ama tu ile tu as a host tuko like, "Ah, give it up for Mamita."
Oh, shit. But nani, but nasikia alikaunta vizuri sana pia yeye alikuwa na comeback sama alitry.
Yeah, alitry because kuna kwanga nani, like because mi nilikuwa head writer wa hiyo ni ya Butita. As a head writer, my work also ni writing comebacks for the ni.
Yes.
So yeye venye tulikuwa na ni alisema, ah, because yeye ni comedian hatahitaji. But I guess Kenya hawa wasee wajuangi ni hawajui how brutal people are.
Pia comedians tuandika. Yes.
Wanadhanianga roast tu itakuwa ati yo friendly friendly, like hadi Andrew Kibe, like alifeel like the first thing aliingia, akasema, leo mumeamua. Like hadi after tukini alikuwa anasema kuna a couple of jokes zilimhurt like kabisa.
Yeah, hard feelings, eh?
Yeah.
Okay.
So alijaribu but haziku hit as much yani hazikuwa brutal.
Yeah, get help, get help, jo.
Get help.
Yeah, get help. Like usi nini, 'cause yule jua the roast of it, 'cause na remind like one thing that happened ilikuwa back in the days. So nikiwa primary nilikuwa Ulimo, si ndio? So nikiwa Ulimo sikumalizia hapo, nilienda up nikienda kumalizia chuo fulani inaitwa St Patrick's Hill. So kuna siku tulikuwa tunachongoana usiku, na mimi vitu zote nilitumia ilikuwa jokes nilikuwa nimetoka nazo Kibera.
Oh,
So I won for that night. Wasa akachukua mimi ni mkali. It was not original material. Mpaka leo mukumbukaga. Yeah, plagiarism. So just get the jokes. Unajua it's not a rap battle that you need your own shit.
Yeah, get the jokes.
Yeah. And then also it's better you have them because nilikuwa nafikiria angekuwa nazo and then after I realize, okay, hizi zenye zangu zinazini, because the other problem ni it's very hard for you to write kama unaroastiwa, because yeye alisema, yeye ataandika as we go on, so aangalie venye msee anavaa, the things mtu anasema. But the problem nilikuwa naona alikuwa anajaribu kuandika, anapigwa roast ingine, so ile hata train of thought inapotea
Yeah. Alafu unajua sana kucheka mpaka uko like ushaichekwa ni kama
maze.
Unaanza kujam.
hata nini. Talking of roasts, eh? Mi nishaishia kuna night fulani, nimeenda Westi. So nikaambia wife like, hey, wacha tuishie Westi, kuna hii comedy night na happen. Chaifala yanze kuni roast jo. So msa alikuwa anani roast, alafu wife, unajua vile wife waganaza ovyo, alikuwa, she was the loudest wa kucheka mpaka Kibe anasema pia mimi my feelings were hurt. I was like, fuck this guy. 'Cause, so I know, I understand hiyo kitu nani anasema. Like mtu anaweza cheka mpaka ilifika time ingine mpaka na enjoy wife niko like, hey, kwani tunakuwaga na shida na sijui?
Kwani?
Yeah, but ilikuwa ni kali sana. So yeah, I understand.
Yeah.
Oh, so yeah, alikataa nini?
Ah, I missed it.
Alikataa but
Yeah, like it's take a joke. It's nini? It's what is it called? It's okay to get help. I think tuwaga tumedemonize sana hiyo kitu.
yeah.
Yeah, I think ule msee nishaicheki aki nini ulinipelekaga nani? Anaitwa nani this guy? Suda.
Yeah.
Yeah.
Yeah, pia alienjoyiwa.
Yeah, but alitake it. So jua alikuwa na
Hiyo siku ulikuwa?
Ya Bensoul.
pasua
Hiyo ulikuwa? Yeah.
Yeah, nilikuwa, but
Bensoul, eh.
Yeah, Bensoul, yeah.
hiyo ndo day actually niliibiwa simu hapo nje tu. Si ni number 7 ama?
Number 7.
Hiyo day nilikuwa nimelima drinks deadly. Buda nilishindwa hata I think hata alinichongoa kwa like huyu msee hata alikuwa anasema nini, like nilikuwa nimeelewa to the point hata siwezi ongea.
Oh.
But yeah, hiyo iliweza, but I think the person hadi nani Abel Mutua alipata kalasha juu ya nini. I think yeye ndo alikuwa the best comeback.
Oh, okay.
But hapo tulijua Abel Mutua akona nini, akona pull.
Lakini mlimsaidia? Right.
Ah, zizi hatukumsaidia.
Yeah, okay.
Msee, watu walikuwa wamekaa hadi kwa barabara, kwa parking. Si hata unaweza ona stage just because ni yeye tu yani. So I think yeye ndo alikuwa na the best comeback, akanominatiwa Kalasha.
Anaroastiwa.
I think alishinda.
Oh, okay.
Yeah.
Alinominatiwa for what? For you comeback.
Category gani? Best comeback.
Best comedy performance. No, best comedy performance.
Yeah.
Best performance in a comedy show, I guess. Yeah.
Oh shit.
Kuna category ka hiyo?
Damn. Yeah.
Yeah, iko.
Eh?
Kalasha. Kalasha inakuwaga it's a ish. But hey, Buddha, shukran, shukran.
Thank you, maze.
Yeah. Mimi kwani episode 375.
375.
Alafu pia kabla tusahau, of course hiyo siku sijui kama uko around, but Rapcha iko na stand up yake next.
375. Oh yeah, niliona.
Ni Rowan Uncut 4. Inatokea ni December 21st, eh?
Yeah, December 21st.
Yeah.
Just 4 days before Christmas.
Yes, 4 days.
Yeah.
Alafu najua Rowan Uncut 4 like a foreskin, unajua.
Run and Cut 4. Yeah. Shit.
Ama ni uncut like a foreskin in Kisumu. Eko man, eko man. So yeah, wase wa make sure jo tumepatana. Tiko zinaenda but maybe not fast enough.
Yeah, considering like I think by the time wasana wachini kwa Kisumu zizi, the next day ndio niko Kisumu. So tununueni tikiti jo, tununueni tikiti tupatane.
Yeah, man. Rapcha ni one of the funniest people I know, man. Sasa zingine naonanga like it's very hard ku skip clip yake.
Yeah.
Like once tu ameanza kuongea niko like, there's akishasema you guy.
You guy.
So niko
Yeah, alafu najua wewe ni comedian, so najuaga vile sumwambiaga kuna time yo tuambiaga kitu hapa tunaisha tunamwambia like, "Buda jo, andika hiyo chini uende uidevelop sasa now for
Off air.
Yeah, as a joke, yeah.
stand up."
Yeah.
Andika hii 'cause kuna zile vitu kama kitu hapo nini, alafu I think for him hii pia imemsaidia 'cause this is like nitonga ni 52 weeks,
On the spot.
Yeah, 52 weeks.
and for 52 weeks every week 3 hours we have to come up with jokes.
Inakusharpen, yeah.
Yeah.
So unajua now you have to go right and whatever, right, and because hata imeniremind kuna msee alikuwa amenidungia, I think Ian sijui kulikuwa kuna alikuwa amenidungia ananiambia anataka kuja kuperform hiyo show.
Yeah.
Nikamwambia like hiyo show, like opening acts hatujui ni nani, but watakuwa wametoka from nyinyi sasa. Inaitwangwa nini? Fanya hata jina imepotea.
Stand up collective.
Stand up collective. Kaambia like that's because we know those are comedians. Are you a comedian? Understand? So ilikuwa na disrespect, namwambia tu
Quality control too, like
Yeah.
like quality control, like
we cannot be able to fumble na msee mwenye.
yeah,
Especially on like a big day. And then wase udhanianga tu comedy ni rahisi because mara mingi
msa amekuja guesswork.
No, it's not.
si ni like nakumbuka kuna msee alikuwa amekuja na nini na girlfriend yake. So girlfriend yake akamchocha. So I think aliwatch ma comedians kama watatu. And he's a big dude. Ako like, ah, yo, yeah, so my girlfriend told me I'm funny, so just put me on the list.
I can do this.
So kawaida hatuwezi fanya kitu kaa hiyo, but sometimes si upenda kuhumble wase. Like sawa basi buda, ingia. Buda. Jamaa alipiga joke after joke after joke hadi mara ya mwisho akasema, it seems that you guys don't enjoy comedy, eh?
Akatry.
Eh? Like ana blame the audience yani.
Oh shit, yeah, okay.
Shit.
Hadi dem yake hakuwa anacheka. That is it.
But huyu msee alikuwa anajua kitu hiyo. Fuck you. That was the easier way kuambia. But then huko you haters. Yeah. So kama we ni hater ama we si hater, tupatane December 21st.
December 21st.
Rapcha the Scientist, Raw N and Cut 4 going down at Kenya, no, Nairobi Cinema.
Nairobi Cinema.
Yes.
Nairobi Cinema.
Ah, hiyo lazima nitakopa.
Regular tickets 1500 shillings, VIP 5000 shillings. Na VIP zimeishia. Asanteni kwa wase wamenunua VIP. So yeah, wacha tumalizie ni 375 kama kawaida. Like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Tukimalizia 375 tukisema Iko Nini.
Iko Nini.
Iko Nini?